Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeU TV. Maria Sarungi ametoa kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kutokana na kuhairisha vikao ambavyo vilitakiwa kufanyika kati ya tarehe 18 na tarehe 19, ambapo Chama cha Mapinduzi kilitoa barua ya wazi kwamba vimehairishwa kwa sababu ya kiufundi. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Nasikia wiki hii wanataka kuchukua ushauri wa Polepole CCM, kamati kuu ya mboga mboga wakae kikao wampitishe Kizimkazi kama mgombea pekee ila bado haitazima moto. Kinachohitajika mfungue process, watu waruhusu kuchukua fomu za urais. Mnaogopa nini? Huku mnadai eti kuna demokrasia. Nje ya hapo mnalazimisha tuseme wote no reform no election hadi tuelewane." Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kwamba CCM watatangaza mgombea wa jina la urais baada ya kuwepo na sintofahamu katika chama hicho cha Mapinduzi. Jina langu ndio KeU TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona katika eneo la kuandika maoni anaitwa Justin anasema no reform no election, lakini Jesus anasema watarudi uchaguzi, watapishana Samia alafu watarudi kwa wananchi. Lakini Amani anasema kinachotakiwa watu wachukue fomu ya urais, watafute wadhamini nchi nzima, vikao na vipitishe majina matatu. Lakini Justin anasema kinachotakiwa mtu achukue fomu ya urais. Hayo ni baadhi ya maoni. Jina langu ndio KeU TV, tafadhali subscribe na turn on notification na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu ya KeU TV. Tuone wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.